Richard, mbunge wa hili bunge. Mimi ningependa kuzungumzia uongozi tu kwa jumla. Ni masikitiko makubwa kuwa Kenya sisi hatuna viongozi, tuna vikaragosi tu vya watu wanaitwa viongozi. Mfano, saa hizi tuna rais mmoja anaitwa William. William ni rais ambaye hajui kuwa yeye ni mtumishi wa wananchi wa Kenya, lakini yeye anajua ni boss ndiye mkubwa wa Kenya. Ili hali inafaa aelewe sisi ndio wakubwa wake. Kwa nini nasema hivi? Yeye hafuatilii yale matakwa na mahitaji ya wananchi, anafanya yale yeye kama rais anataka kuyafanya, yamuridhishe yeye, si wananchi. Kwa hiyo wananchi wa Kenya yapaswa waelewe hawana rais wala viongozi. Kama rais anaweza kuwa waziri wa elimu, waziri wa ukulima, waziri wa everything, afya nini, ni yeye, na ana mawaziri katika serikali ambayo wengi wao hawajulikani kwa Wakenya. Sasa hawa ni vikaragosi ama ni viongozi? Mfano, jana tu nilimsikia akikemea walimu wakuu kwa kuongeza school fees na vitu vingine. Awakemea kama nani? Kwa nini walimu waongeze? Rais haelewi kazi ya walimu na hajawaita kwa mkutano wakae nao wamueleze shughuli hiyo nzima ya skuli inafanywa namna gani. Kama school fees yeye anapanga ni shilingi 10,000 na mwalimu shuleni anataka 100,000, kazi haiendi. Kwa hiyo jamani, ni aelewe hivyo. Wabunge wetu pia ni hivyo, hawaelewi kazi yao, ni kumpigia makofi ho ho kila mahali. Kwa hiyo Kenyans, ni wakati muhimu kuelewa sisi tuko makiwa, hatuna kiongozi. Watu wamelenga mambo ya mbali. Mfano hiyo IMF. IMF inasimamia kila kitu Kenya. Kuna mmoja wetu amesema hapa, sisi hata tupige kura mara milioni 200 hatuna say. Nasikia juzi juzi wamesema ile G2G, mambo ya mafuta, ilikuwa ni mambo ya IMF, na rais alikuwa amejigamba ni yeye. Unaona? Kwa hiyo rais si wa Kenya, ni wa IMF. So please Kenyans, tuendelee kuumia, lakini tukijua next time 2027 kura ni muhimu, tujitokeze, haswa vijana. Vijana ndio mara nyingi wanapotezwa na wanaenda kinyume. Tujitokeze, tupige kura ukijua si tumbo, lakini ni maisha ya kesho. Saa hizi Ruto anataka kufuta watu wote, sijui ni NSSF, sijui ni NHIF, wote wale watafagiliwa na wataenda nyumbani kweli. So please Kenyans, wake up, tutetee nchi. Zile rights zetu ziko kwa katiba, tujaribu kusielewa, tujaribu kuelewa siasa. Siasa si kuja hapa kupingana useme mimi UDA damu ama ODM ama Azimio damu. Hapana, elewa zile policies. Kama policies nzuri iko kwa Azimio, support it. Kama iko kwa UDA, support it. Lakini tusifuate watu tukiwa blind. Asante sana.